Serikali ya kaunti ya Busia imeandikisha mkataba na usimamizi wa vyuo vya utabibu nchini KMTC ili kuwezesha vyuo hivyo kaunti hiyo kupokea ufadhili kutoka kwa serikali ya kitaifa. Mkurugenzi mkuu taasisi za mafunzo ya matibabu Michael Kiptoo amesema kuwa hatua hiyo imenuia kuwezesha vyuo vitatu katika kaunti hiyo kuendeleza shughuli za mafunzo bila vikwazo, huku gavana wa kaunti hiyo Sospeter Ojaamong akisifia hatua hiyo.
This institution has changed the economic stability of this county. You can imagine the number of students. We are currently at 509, and we are planning to add more programs. And now in Busia County, we have two running, and I know the third one will be open soon.
Kwa shida here, Busia and Teso were among the five projects I requested the president when he comes here, he gives us funding. Gives us funding. The president said those are very simple issues. When he arrives here, the money for this campus, the money for Lupe, the money for Teso North will be there. When we were recruiting nurses, when we advertised, the first time we could not even meet the target. There were very few nurses in the county. But now, when you advertise positions for nurses, hii kiwanja ya Busia Stadium itajaa. Which means that we have not been sleeping as a country. People have been training in these professions. Even doctors, it was very hard to get a doctor. If you advertise a position, it was very hard when we started. But now advertise for position for doctors.
Na wakazi wadi ya Koyonzo eneo bunge la Matungu kaunti ya Kakamega wanadai